Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kiukweli. Mange Kimambi baada ya kuwa ameandika ujumbe wake mrefu kweli kweli, baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amemkataa Zuchu, kwamba bwana Zuchu hayupo naye tena katika mahusiano, kwamba from today on ningependa kuwatangazia rasmi kuwa I am single, sideti wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. So Diamond Platnumz kuwa ameandika hivi, manake Zuchu rasmi kapigwa chini, na Mange Kimambi akaja akasema, jamani, amkeni amkeni amkeni, mnalala mnarara, mna raha gani? Mnarara mna umeme. Anasema amkeni Mzanzibari, dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho, nyambafu, chezea mama Dangote wewe. Anasema kwamba asipokutaka huwezi kutoboa, pumbavu, shobo zote zile kwa kina Tiffah, leo kapigwa chini, ametumika kaa jinga kurekodi Young Famous and Africans, alafu limepigwa chini. Kama namuona huko anavyokusanya mawe akaruke geti avunje vitu kwa Diamond Platnumz. Diamond mdogo wangu, kuanzia leo mimi shabiki yako. Jamani, usiniangushe ukarudi kwa King'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu, janamke chawi lile. Kweli wewe Diamond Platnumz unatokaje na kile kituko? Hata mimi nimekishinda kalio. Lilikuroga lile janamke mdogo wangu, na umechomoka kwa sababu mama yako naye ni fundi. Sasa tulia mdogo wangu, mimi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio lile Lizanzibari ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanamume kati yenu. Mwanamke gani yule hana kalio? Mwanamke gani hana nyonyo? Anasema kwamba hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge la demu mpaka wenzio kina Kiba na Harmonize wakuonee wivu. King'ang'a alikushushia hadhi mno mpaka unaonekana huna hela, ndio maana huwezi kuwa na demu mkali, kumbe umelishwa kombe la Unguja. Diamond, gazeti lote hili nimeandika, alafu rudiane na King'ang'a, haki utakuwa umenivua nguo. Nitalia mpaka nitambae chini. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana king'ang'anizi lazima akamlilie mama yake, akusomee makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Soma dua. Now it makes sense why Ali akaalikwa shughuli ya kesho. Nilijua tu Diamond Platnumz ndo kamwambia Manara amwalike. Haya mambo ndo niyapendayo mimi. Nyie nyambafu king'ang'anizi. Ukamchamba dada wa taifa kisa Rui, Rui my foot. Sasa Rui tunaye na tunatamba naye. Kimekuramba, kimekuramba. So baada ya kusema hivyo, komenti za watu ni nyingi hapa kwa Mange Kimambi, ambapo hapa anasema kwamba isije kuwa Mondi anafyatua jinyimbo. Anasema sio goma la dada wa taifa. Sio kwamba goma laja dada wa taifa. Lakini Mange Kimambi hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hawezi kunifanyia hivi dada yake, maana anajua nitalia sana. Kwamba bwana hawezi kunifanyia hivi dada yake, maana anajua nitalia sana. Yeye akaja akasema kidogo sasa nimejaribu kukuelewa. Yeye akaja akasema hulali wewe Mange Kimambi. Yeye akaja akasema kwamba nilivyombea mwanao nalala, maana nilikuja WhatsApp mara moja. Okay. Kwa sababu kwamba but in Zuchu, kwamba but in Zuchu head she still dating with Diamond Platnumz. Yakaja akasema she will never back down. Yakaja akasema no back down. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba nakumbuka Zuchu na Diamond Platnumz walivyoanza. Mange Kimambi uliandikaga bonge la gazeti kumuomba Mama Dangote ampende Zuchu. Leo hii Mange Kimambi umekuwa adui wa Zuchu. Hivi Zuchu alikukoseaga nini Mange?
Yakaja akasema kwamba alivyo mchambaga akamwambia anaishi kwenye kistoo huko Marekani. Yakaja akasema Zuchu alimwambia Mange Kimambi mwembamba kama uzi. Yakaja akasema hiyo sio ngeni kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi akiambiwaga mwembamba sidhani kama anakasirika kihivyo, maana wembamba anaupenda haswa, na Zuchu sio mtu wa maugomvi. Na watu ni mstaarabu, kwamba na Zuchu sio mtu wa maugomvi na watu, ni mstaarabu sana yule dada mpaka umkele ndipo ambapo labda ataongea, kwa sababu kwamba don't trust America, na watu wanaoishi America hawanaga permanent enemy, anasema wala permanent friend. Akaja akasema kwamba ndo kwanza tumefanya sherehe zetu za mapinduzi, dada wa taifa tayari unatunyonyoa kweli. Mange Kimambi akaja akasema kwamba pole shogangu, kwa sababu kwamba kweli dada Mange, Zuchu alifanya Diamond Platnumz kuonekana cheap sana, yaani alitoka kwa Zari Boss Lady akaja kwa kituko cha ajabu sana, na bora angebaki tu kwa Donna au kwamba au Alia. Akaja akasema yani nimefurahi isiwe kiki tu jamani, kwa sababu kwamba kama unasoma komenti hii na kuombea mwaka 2024 mambo yako na mipango yako yote ikaonekane, kwa sababu kwamba hii ni kiki, new song is coming from Diamond Platnumz featuring Zuchu, aibu mtaona ninyi. Akaja akasema pia kwamba au ndo anamuoa kabisa, kwa sababu kwamba nitahakikisha nalia mpaka kwikwi. Akaja akasema huenda ikawa ni kiki na huenda ikawa kweli, sababu nilikuwa nikisema hivyo wakati wa Kajala Masanja na Harmonize, kisha ikawa kweli. Haki bora iwe kiki tu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.